Tuendelee na Kurasa. Familia moja katika mtaa wa Buguruni Maruzuku imeendelea kukaa na takataka mbele ya nyumba yao kwa zaidi ya wiki 3 sasa, kutokana na takataka hizo kutoondolewa kwa wakati. Wakiongea na Kurasa hii leo, familia hiyo imesema inashindwa kuelewa sababu ya takataka hizo kutoondolewa licha ya kwamba wameshatoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya mtaa huo.
Taka jamani, sasa hivi mpaka sasa hivi watoto hali mbaya, wanaumwa mafua, kifua. Sisi wenyewe tunaathirika, hata kuna kuchota maji tunapata tabu, tunafanya kuruka na muda mwingine unakuta mpaka naniliu mavi. Tunarukaje? Mafunza yanaingia ndani, harufu, yani tunakula tunashindwa kula. Jamani, kila tunapokuwa tunalalamika, alifanyiwi kazi. Mlirudi hapa, hii ni awamu ya pili, lakini hatuoni kitu chochote, msaada wote hatupati.
Kama unavyoona wananchi tunashindwa hata kukaa kwenye msiba, maji ya takataka yanatirika mpaka kule Mafunza. Hata kwenye msiba tunashindwa kukaa vizuri, harufu ni kali mpaka vyumbani, magonjwa ya mlipuko. Sasa hivi watu wote tunakohoa, tuna mafua kwa ajili ya takataka, na viongozi tushawafuata sana, hawana cha kushughulikia kitu chochote.
Hali ya taka kwa kweli ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mno. Yaani tunapiga kelele, wanatuambia tutoe taka, tunatoa taka, zinakaa wiki, wiki mbili hazichukuliwi. Tunawaona viongozi, huyu anaingilia huku, huyu anaingilia huku. Sasa hatuelewi wanatuweka katika fungu gani, na kipindi cha mvua mvua hizi maradhi yanaweza kuwa mengi, mlipuko ukilipuka ina maana watu wote hapa tumeshapata athari.